Yaani mimi nashangaa sana dunia hii. Najishangaa na mimi mwenyewe pia. Yaani nuksi moja kwa moja, nuksi zimenivaa nuksi. Yaani mikosi kwa kwenda mbele. Yaani ukipata shilingi 20,000 kwa siku ndo basi tena hiyo. Ana sielewi. Sijui uchumi umeshuka kwa binadamu mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja, ama mikosi. Yaani 20,000 ukikamata 20,000 huipati tena.
Masaa 3 natafuta usingizi, silali. Au Mwenyezi Mungu anibadilishia matoleo yangu tofauti na ya zamani. Mbona zamani tu nikijiegesha tu kwachi usingizi huo. Sasa hivi vipi? Yaani maisha yamebadilika kwa 99.0%. Ukimkuta mtu kanenepa katoka mchicha, yani kawabonge, mwanaume ana kitambi, mwanamke ana shepu. Yaani muulize vizuri, yaani huyo yawezekana bibi yake na mama yake wote ni wako hivyo hivyo, wote ni mabonge, na maana hapo wamelisi. Sasa hivi kwa maisha haya mimi bwana, mimi niombe Mwenyezi Mungu anichukue mapema haraka tu. Huko nikale bata huko, kale pilau, kuku, haiwezekani. Sasa malaika mbinguni wanakula nini? Inawezekana malaika mbinguni kila siku mtoko tu, bia, Kilimanjaro, safari, Serengeti, mpaka zile dompo zile napiga huko. Hapa duniani tunahangaika, tunateseka kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Mwanamke huyo huyo, mwanaume huyo huyo, ugali ule ule, mchicha ule ule, matembele yale yale. Sasa kwa nini nisife nikaile bata mbinguni huko?
Mwenzenu natafuta sijipati, kila siku napambana maisha mwendo kasi, mwendo kasi, yananipaga mitikasi, mitikasi, ndo maana bado napambana. Kila kukicha afadhali ya jana, ndo maana natafuta nazidi ng'ang'ana.
Ana nzoya nzoya. Samani bwana mdogo.
Bila shaka. Mzee, heshima yako.
Maraba.
Heshima yako.
Maraba. Bwana, bila kupoteza muda. Bwana, mimi kidogo na problem wa miguu.
Pole mlemavu.
Sasa natafuta pikipiki kidogo yenye bei nafuu. Isizidi zidi sana kwenye milioni 200,000, 300,000, 150,000 hivi.
Alafu nimekumbuka. Umeona mashine hii? Iko sokoni.
Inauzwa hii?
Yaani iko sokoni. Unaona?
Kwa hapo mchawi hapo.
Kama Zaria.
Umeona nzuri? Yaani hapa mazingira tuelewane tu fresh.
Ndio iwe bei nafuu na sio bei ya dukani.
Mwenye pikipiki ana shida. Kamuuguza mke wake miezi miwili na nusu. Kwa hapa mchao nipe 250,000 nimpelekee pikipiki mali yako kuanzia sasa hivi.
Basi haina shida, nipe namba zako.
Namba yangu 06
58 00 safi 50 na 52.
Jina, jina, jina.
Kapipi.
Oh, Kapipi.
Kapipi Bimbigiri.
Okay. Umeiona eh?
Sasa mzee, mbona hujaweka hata 5,000 ya kutolea?
Sasa kutolea wapi? Mimi nimetoa hela keshi hiyo. Hela keshi baba hiyo.
Mzee sasa chombo hii hapa.
Ndio.
Mbona unajua kuendesha pikipiki?
Nijulie wapi? Nitaikokota tu mpaka nyumbani.
Ngoja au nikupeleke nyumbani.
Mama we, baba we, kaka we, ni support. Hani we, sweetie we, haya we, ni support. Haya na mimi nitafika, nitafika oh. Haya.
Mzee una kitambi.
Sasa bwana, maisha, tujage lulu ndo maisha.
Kama una ujauzito.
Nimepata pikipiki ubwete ubwete.
Umeona chombo hiyo mpya hiyo. Baba.
Nyumba hiyo hapo.
Ai. Baba chombo kipya.
Nimepata jekundu.
Umesikia? Yaani wanasema shock up.
Hapo hapo.
New.
Sasa ngoja nimwite mke wangu aje ashuhudie. Nimepata chombo kipya kwa raha zangu.
Umeona?
Haki ya Mungu. Nimekifumania 250,000 jamani, nimekiokota.
Wewe mpya hii. Umeona? Hapo wewe unasafisha kila siku na ogesha.
Baba hongera sana.
Hamna shida.
Kwa mwite mama yako aje kukiona.
Safi. Mimi niko hapa basi.
Jamani. Kaenda wapi? Mama yangu. Ina maana 250,000 ndo nimeibiwa jamani, keshi keshi. Ah, my God. Unapigwa huku unajiona. No.
No, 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 no.
Mungu nisamee. Sirudi kununua vitu barabarani.